Ni vijana tu walioamua kujitofautisha ndio ambao walitafutwa kwenye changamoto ngumu, changamoto ambazo watu wa kawaida wanazishindwa huwa wanapewa watu ambao wameamua kuwa tofauti na wengine. Ukisoma habari za Danieli, Danieli alikuwa yupo kwenye nchi ya ugeni ya Babeli ambayo kuna waganga walikuwa wanapata nafasi, kuna wachawi, kuna Wakaldayo, kuna watu wenye hadhi tofauti tofauti na uwezo mbalimbali wa kiroho. Lakini kitu cha pekee ambacho kilimtofautisha Danieli kuanzia alipokuwa mwanafunzi, kuna namna ambavyo aliamua kujiweka unique, kuna namna ambavyo aliamua kuwa na upekee wake, kuna namna ambavyo alizidi kumdhihirisha Mungu wake hata kwenye mazingira ambayo tunasema ni mambo ya kawaida. Unajua kuna mwingine ukimwambia bwana hapana, hizi hatutaki kushusha standard za Mungu, anasema wewe unajifanya wa kiroho sana. Lakini wanaokuwa wa kiroho sana ndio ambao wanaweza wakatumika kutatua changamoto ngumu sana. Lakini wale ambao wanakubali kuna muda mwingine wanashusha standard zao kwa sababu wapo mazingira fulani, hao ndio huwa wanabaki kuwa watu wa kawaida. Kwa usibadilishe maisha yako ya kiroho kwa sababu umeenda chuo, kwa sababu umeenda kufanya kazi kwenye ofisi fulani. Maisha yako ya kiroho yabaki kuwa vile vile. Endelea kuwa halisi bila kujali mazingira ambao upo, bila kujali watu ambao umekutana nao. Endelea kuwa wewe, usikubali kuwa wao. Kwa sababu kwa kadri ambavyo unakuwa wao, kuna majibu ambao wangetakiwa wayapate kutoka kwako wanayakosa. Kwa hiyo jambo la msingi, kuwa wewe bila kujali upo na nani, bila kujali upo wapi. Endelea kuwa halisi na Mungu atakutokezea na atakuweka panapo nafasi ambao.